Tarehe 4 Septemba mwaka 2023, Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya mazungumzo na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Yako mambo mbalimbali ambayo wameweza kuyazungumza. Hapa nitakusogezea machache kati ya mengi ambayo wameweza kuyazungumza. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba mashambulizi ya Ukraine yameshindwa na anatarajia kwamba hali hiyo ipo kwenye mstari wa mbele na anatarajia kwamba hali hii kwenye mstari wa mbele itaendelea. Anasema kuhusu kukwama kwa mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine, sio kukwama, ni kushindwa, Putin aliwaambia mkutano wa wanahabari kufuatia mazungumzo na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Kwa vyovyote vile, hivi ndivyo inavyoonekana kama ilivyo leo, alisema. Tutaona kitakachofuata, natumai itaendelea kuwa hivi, Putin alisema. Urusi haijawahi kukataa kufanya mazungumzo wala hatukatai wakati huu, kiongozi huyo wa Urusi alisisitiza. Erdogan aliibua masuala haya katika mazungumzo ya leo na anasema ninathibitisha hili kwake, alisema. Kama Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti hapo awali, shambulio la kukabiliana na Ukraine halikufaulu na hasara ya jeshi ilizidi wanaume 5,600 katika wiki iliyopita pekee. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia ilibainisha kuwa jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio ya kushambulia bila mafanikio tangu Juni 4. Kwenye kipindi cha miezi miwili iliyopita, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 43,000 na takriban vipande 5,000 vya zana mbalimbali za kijeshi, ikiwa ni pamoja na ndege 26 na vifaru 25 vya Leopard. Kwingineko, makubaliano yanayowezekana kati ya Urusi, Uturuki na Katari kuhusu kusafirisha tani milioni 1 za nafaka kwa nchi maskini zaidi hayatakuwa mbadala wa makubaliano ya nafaka, Rais Vladimir Putin anasema katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mazungumzo na kiongozi wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Anasema kuhusu nafaka, hatuzingatii kazi ya pamoja na Uturuki na pengine na Qatar katika utoaji wa tani milioni 1 za nafaka kama njia mbadala ya mkataba wa nafaka wa Bahari Nyeusi. Putin alisema Ukraine ambayo ina maslahi yake pia ilishiriki katika mpango wa nafaka, kiongozi wa Urusi alibainisha. Kwa hiyo hii si mbadala, lakini hii itakuwa dhahiri mchango mkubwa kwa upande wetu katika kutatua matatizo ya chakula ya nchi za Afrika. Hili ni jambo la wazi kabisa, mkuu wa nchi alisisitiza. Kwingineko ni kwambie Moscow iko tayari pamoja na Ankara na Doha kupeleka nafaka kwa nchi maskini zaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema tuko tayari kukuza mipango pamoja, kama Mheshimiwa Rais wa Uturuki anasisitiza kurejea mpango wa Bahari Nyeusi na kusambaza nafaka kwa nchi maskini zaidi kwa pamoja na Uturuki na Qatar. Urusi itapanga usafirishaji wa tani milioni 1 za nafaka kwa bei ya upendeleo kwa usindikaji nchini Uturuki na kusafirishwa bila malipo kwa nchi maskini zaidi, kiongozi huyo wa Urusi alisema mapema. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan naye amesema baada ya mazungumzo na mwenzake wa Urusi kwamba tumetayarisha kifurushi kipya cha mapendekezo kuhusu kuanza upya kwa mpango wa nafaka na tunatumai kupata matokeo chanya. Mapendekezo ya kufufua mpango huo yalitayarishwa kwa pamoja na Umoja wa Mataifa. Kiongozi huyo wa Uturuki anasema, nina imani matokeo yanaweza kupatikana kutokana na mchakato mpya. Natumai tutaweza kupata suluhu katika muda mfupi ujao ambalo litakidhi matarajio ya Uturuki, aliongeza. Vile vile Putin anasema mgao wa malipo katika sarafu za kitaifa kati ya Urusi Uturuki unakuwa na sehemu ya dola na euro inapungua. Anasema mwelekeo unaendelea kwenye matumizi ya fedha za kitaifa, rubo na lira, katika mabadilishano ya kibiashara. Wakati huo huo, sehemu ya dola na euro katika makazi ya pande zote inapungua mara kwa mara. Putin aliongeza, ongezeko la mauzo kati ya nchi hizo pia lilibainishwa wakati wa mazungumzo. Kiongozi huyo wa Urusi alisema kufikia mwisho wa mwaka 2022 iliongezeka kwa asilimia 86 na kufikia rekodi ya juu ya 62 na hata zaidi kulingana na data ya takwimu, dola bilioni na kupata asilimia 4 zaidi katika miezi 6 ya kwanza mwaka huu. Lakini pia mwamba Vladimir Putin anasema Urusi ni muuzaji wa gesi wa kutegemewa na daima itaendelea kuipatia Uturuki. Anasema Urusi daima imekuwa na itasalia kuwa muuzaji wa gesi wa kutegemewa na anayewajibika. Tutaendelea kuupa uchumi wa Uturuki aina hii ya mafuta ya bei nafuu, lakini yenye ufanisi wa hali ya juu na rafiki wa mazingira. Zaidi ya hayo, tunapaswa kuuza nje kwa njia ya usafiri kupitia Uturuki kwa watumiaji katika nchi za tatu. Kumbuka mnamo Oktoba 2022 Putin alitoa wazo la kuunda kitovu cha gesi nchini Uturuki ili kuelekeza upya kiasi kilichopotea cha usafiri kupitia bomba la gesi la Nord Stream. Vile vile nikwambie, Moscow bado haijapokea ishara zozote juu ya mazungumzo ya Kiev. Aidha huenda yakawezekana au la, msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov anasema kwenye TV Channel 1. Anasema inachukua mawili kujadiliana. Hadi sasa hakujawa na ishara kutoka upande mwingine kuhusu uwezekano wa mazungumzo. Hatujaona hili, Ushakov alisema kando ya mazungumzo ya Urusi na Uturuki mjini Sochi. Ushakov alijibu swali alipoulizwa ikiwa waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan alikuwa amewasilisha chochote kwa upande wa Urusi baada ya ziara yake huko Kiev. Rais wa Urusi pia Vladimir Putin ameeleza kuridhishwa na mazungumzo ya leo na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mkutano huo, kiongozi huyo wa Urusi anasema, kwa kazi ya pamoja namshukuru Erdogan kwa mazungumzo makubwa na yenye tija. Hakuna shaka kwamba mazungumzo ya leo yatatumika kukuza zaidi ushirikiano wa Urusi na Uturuki katika maeneo yote, Putin alisema. Vile vile Urusi na Uturuki zitaunda kikundi kazi kitakachotekeleza kitovu cha gesi. Gazprom ilikabidhi kwa Botas rasimu ya ramani ya kutekeleza mradi huu, kitovu cha gesi nchini Uturuki. Kuanzishwa kwa kikundi kazi cha pamoja na uratibu wa mfumo wa kisheria wa utendaji wa kitovu na miradi ya biashara na uhamishaji wa gesi iliyonunuliwa iko kwenye ajenda, kiongozi huyo wa Urusi alisema. Moscow ilitoa zaidi ya mita za ujazo bilioni 10 za gesi asilia kwa Ankara kuanzia Januari hadi Agosti 2023. Nchi zetu pia zinaingiliana kwa karibu katika nyanja ya gesi. Mwaka jana Urusi imesambaza mita za ujazo bilioni 21 za gesi kwa Uturuki kupitia mabomba ya gesi ya Turk Stream na Blue Stream na zaidi ya mita za ujazo bilioni 10 mwezi Januari mpaka Agosti mwaka huu. Kusitishwa kwa mkataba wa nafaka hakujaathiri hali katika masoko ya kimataifa ya chakula na bei inaendelea kushuka. Ni dhahiri kwamba kusitishwa kwa utekelezwaji wa mpango huo hakujaathiri soko la chakula duniani. Ningependa kusisitiza zaidi, bila kujali kinachosemwa katika suala hili, bei ya nafaka inaendelea kushuka, hakuna uhaba wa chakula, matatizo yapo pamoja na usambazaji wake wa haki. Hiyo ni kweli, lakini hii haihusiani hata kidogo na kile kinachoitwa mpango wa nafaka, Putin anasema. Urusi haioni kitu cha kushangaza ndani yake, Rais Putin alisisitiza. Hii ni kwa sababu sehemu ya tuseme Ukraine kama sehemu ya mauzo ya nje ya nafaka duniani ilikuwa 5% na imebakia vile vile na itapungua katika hali ya sasa, aliongeza. Vile vile Putin amegusia juu ya Urusi kuanza usambazaji wa nafaka bila malipo kwa mataifa 6 ya Afrika ndani ya wiki 2 au 3. Anasema tunakaribia kukamilisha makubaliano na nchi 6 za Afrika ambapo tunaenda kupeleka chakula bila malipo na hata kutekeleza vifaa vya bure na kufikisha mzigo huu. Mazungumzo yanakaribia kukamilika, usafirishaji utaanza baada ya wiki 2 au 3 zijazo. Nchi za Magharibi wakati huo huo zinaendelea kuzuia utendaji kazi wa mkataba wa nafaka katika suala la kutoa fursa kwa uzalishaji wa kitaifa wa nafaka katika masoko ya kimataifa. Putin alisisitiza. Kwa maneno mengine, wanakataa kuondoa nafaka na mbolea zetu nje ya vikwazo, kuanza tena usambazaji wa mashine za kilimo na vipuli kwenda Urusi na kufunga shida za usafirishaji wa meli na vifaa, huduma za benki na bima ya chakula. Vile vile amesema Urusi iko tayari kufikiria ufufuaji wa mpango wa nafaka, lakini baada ya vikwazo dhidi ya mazao ya kilimo ya Urusi. Ningependa kuthibitisha tena msimamo wetu wa kanuni, tutakuwa tayari kufikiria fursa ya kufufua mpango wa nafaka. Nilimwambia Mheshimiwa Rais leo tena, na nitafanya hivi mara moja baada ya mipango yote iliyowekwa ndani yake juu ya kuondolewa kwa vikwazo vya usafirishaji wa nje wa kilimo wa Urusi unatimizwa. Kwa upande wake, Urusi licha ya vizuizi vyote vilivyoundwa itaendelea kusafirisha chakula na mbolea, kukuza utulivu wa bei na uboreshaji wa hali katika sekta kilimo duniani, kiongozi huyu wa Urusi alisisitiza. Vile vile Putin ametuma salamu kwa washiriki, waandaaji na wageni wa kongamano la 8 la uchumi la Mashariki, akisisitiza kuwa Moscow inakusudia kushiriki kikamilifu katika juhudi za kujenga uhusiano kwenye eneo la Asia na Pacific na kuchangia mfumo unaozingatia usawa na kuheshimiana. Anasema kauli mbiu kuu ya mkutano mwaka huu, njia ya ushirikiano, amani na ustawi, inaangazia nia ya Urusi kujenga uhusiano wenye nia na washirika wote wa kigeni wenye nia. Nchi yetu iko wazi kabisa kwa mazungumzo jumuishi juu ya matatizo ya kikanda na ina kila hali nia ya kuendelea kushiriki kikamilifu katika juhudi za kukuza uhusiano kati ya mataifa ya eneo la Asia na Pacific na kuchangia katika mfumo unaozingatia usawa, kunufaishana na kuheshimu maslahi halali ya wote. Kwa mujibu wa ujumbe wa rais uliotolewa kuhusu tovuti ya Kremlin, Putin pia alibainisha umuhimu wa kuunda minyororo mipya vifaa na kuhakikisha usalama wa chakula katika eneo la Asia na Pacific. Wakati wa kikao cha mashauriano cha EEF Pamoja na mijadala yake ya jopo na meza za pande zote, matarajio ya kupanua biashara, uwekezaji na ushirikiano wa kisayansi na kiufundi yatajadiliwa. Anasema ni muhimu kutambua njia za kuunda minyororo mipya ya uzalishaji na vifaa, kuboresha mifumo ya usafiri na nishati ya kisasa na kuhakikisha usalama wa chakula na mazingira ya kanda. Alisema Jukwaa la Uchumi la Mashariki linafurahia kiwango cha juu cha hadhi ya kimataifa na kutoa fursa muhimu kwa wafanyabiashara, wanasiasa, watu mashuhuri na wataalam kutoka kote ulimwenguni kushiriki kwenye mazungumzo ambayo ni ya moja kwa moja na yenye maana, Rais wa Urusi alisema, akiongeza kwamba kijadi limetaka kushughulikia masuala muhimu zaidi yanayokabili maendeleo ya uchumi, jamii na miundombinu katika mashariki ya mbali ya Urusi, pamoja na masuala mengi ya ushirikiano na ushirikiano katika eneo kubwa la Asia Pacific. Mkutano wa 8 wa kiuchumi wa Mashariki utafanyika katika jiji la mashariki ya mbali la Urusi la Vladivostok mnamo Septemba 10 hadi 13 mwaka huu. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.